Kufikia sasa asilimia 90 ya wagonjwa walio na virusi vya korona hawaonyeshi dalili zozote na hivyo wengi wao hawahitaji kulazwa hospitalini. Maambukizi ambayo yamefikia 8528 kufikia leo yamepelekea vifo vya watu 169, wagonjwa wengi wakiendelea kupata nafuu. Bado kuna watu 5766 walio na virusi hivyo. Miongoni mwao 962 wamelazwa hospitalini, wengine wako maeneo yaliyotengewa walio na virusi lakini hawana dalili, huku wengine wakiendelea kuuguza wakiwa nyumbani mwao. Kufikia sasa wagonjwa 39 wamelazwa katika vyumba vya wagonjwa mahututi. Miongoni mwao wagonjwa 35 wamelazwa hospitali za kaunti ya Nairobi, zikiwemo Kenyatta, Nairobi, Aga Khan, MP Shah na hospitali ya chuo cha KU. Kulingana na takwimu za Wizara ya Afya, ni asilimia 10 tu ya wagonjwa walio na dalili za COVID-19, huku kukiwa na uwezekano wa wao kufika kiwango cha kuhitaji huduma za ICU. Mbali na Nairobi, kufikia mwishoni mwa mwezi uliopita, vitanda vya ICU katika kaunti 45 vilikuwa 343 pekee. Kaunti za Murang'a, Kiambu na Nakuru ziliongoza kwa idadi hiyo, lakini ikizingatiwa vitanda hivi vinahitajika pia na wagonjwa wanaouguza magonjwa tofauti, kuna hofu endapo maambukizi zaidi yatashuhudiwa. Kaunti sasa zikitakiwa kuongeza juhudi.
Each county needs to pay attention to setting up of a functional ICU and HDU to respond to COVID-19 cases, separate from the normal ICU and HDU beds to care for patients in critical condition.
Virusi vya korona vikionyesha wazi hali duni ya huduma za afya nchini ambazo kwa miaka mingi hazijaboreshwa. Kufikia sasa kaunti 21 zingali kutimiza maagizo ya kuwa na angalau vitanda 300 vya kuhudumia wagonjwa walio na virusi vya korona.
This disease is a blessing in disguise. There were counties without ICU beds. Even in my own county, I had only 6. Then now I have increased this to 20.
Wakenya wanapoanza kusafiri kuelekea maeneo ya mashinani, inatarajiwa kwamba idadi ya watu walio na virusi vya korona itaanza kupanda, na hivyo mahitaji ya vitanda vya kuhudumia wagonjwa katika hali mahututi ikitarajiwa kufuata mkondo huo. Sasa jukumu likiwa kwa serikali za kaunti kuwekeza katika sekta ya afya. Sam Gituku, runinga ya Citizen, Nairobi.
Taarifa.